Katika kipindi chetu cha leo cha Kiswahili. Jina langu ni Nana Edna na mimi ni mwalimu wako wa Kiswahili. Leo hii tutajifunza kuhusu msamiati wa wafanyakazi. Pale nyumbani unapokuwa pale, kuna watu wanafanya kazi mbalimbali. Kwa hivyo tumesema tuna watu mbalimbali ambao wanafanya kazi mbalimbali. Kwa mfano, mtu kama mimi ambaye anafundisha watoto kama wewe, mimi nitaitwa nani? Mwalimu. Vizuri. Kwa hivyo kuna mwalimu ambaye kazi yake ni kufundisha. Mwalimu anafundisha. Mwalimu anafanya nini? Anafundisha. Anayefundisha wanafunzi ama anayewaelekeza wanafunzi, anawafundisha, yule mtu ataitwa ni mwalimu. Na wingi wa mwalimu ni walimu. Walimu wakiwa wengi ni walimu. Kuna mtu ambaye anapanda mimea, anaamka asubuhi, anabeba panga, anabeba jembe, anabeba fyekeo. Iwapo anatumia plau, basi anaondoka na maksai wake ama fahali wake, wanaenda kulima shambani. Mtu yule tutamuita nani? Tutamuita ni mkulima. Tutamuita ni nani? Mkulima. Mkulima anapanda mimea, anayepanda mimea, anayefanya nini? Anayepanda mimea tunamuita ni mkulima. Na wingi wa mkulima ni wakulima. Wingi wa mkulima ni wakulima. Mtu ambaye anapanda mimea ni mkulima, akiwa mmoja, wakiwa wengi ni wakulima. Na tushasoma msamiati wa shambani, tunajua anaenda afyeke, alime kwa jembe, Na atakapovuna mavuno yake basi atayauza ama atapeleka nyumbani ili ale apate nguvu. Kwa hivyo yule ni mkulima. Tuna mtu wa tatu ambaye tunamuita ni daktari. Tunamuita nani? Daktari. Wingi wa daktari ni madaktari. Wingi wa daktari ni madaktari. Daktari ni nani? Mtu ambaye unapougua wewe, unapokuwa mgonjwa, unaenda wapi? Hospitalini. Vizuri. Unapoenda hospitalini unampata nani pale? Daktari. Vizuri. Daktari ni mtu ambaye anafanya nini? Anatibu wagonjwa. Kwa hivyo anayetibu wagonjwa, anayetibu wagonjwa tutamuita ni daktari, na wakiwa wengi ni madaktari. Wakiwa wengi ni madaktari. Kisha tuna mtu ambaye atawahudumia wale wagonjwa, atakuja wadunge sindano, atakuja awape dawa. Je, mtu yule tutamuita nani? Vizuri, nesi. Anaitwa nani? Nesi, ama jina jingine tukamuita ni muuguzi. Huyu anawahudumia wagonjwa, anayewahudumia wagonjwa hospitalini ama nyumbani, mtu yule ataitwa ni nesi. Kwa hivyo kazi ya daktari yeye ni kutibu na kazi ya nesi ni kuwahudumia wagonjwa. Kumbuka jina jingine la nesi tumesema ni muuguzi. Mtu mwingine tunamuita ni bawabu, na wingi wa bawabu ni mabawabu. Bawabu ni mtu gani? Unapoenda nyumbani ama unapokuwa pale nyumbani, kuna yule mtu ambaye anatufungulia lango kuu na kufunga. Kwa hivyo yule anayelinda lango ama anayetufungulia lango ndiye tunamuita ni bawabu. Kwa hivyo anayelinda lango, anayelinda lango tunamuita ni bawabu. Na wingi wa bawabu nimesema ni mabawabu. Bawabu, mabawabu. Kisha tuna yaya. Sema yaya. Yaya ni mlezi wa nyumbani, anayelea watoto. Wengine wanamuita anti. Yule ni yaya, kazi yake ni kulea watoto. Kwa hivyo anayewalea watoto, anayewalea watoto nyumbani Hivyo anayewalea watoto nyumbani tunamuita ni yaya. Yaya, mama anapoenda kazini, baba anapoenda kazini, yeye anabaki na watoto anawalea, yeye ni yaya. Mtu mwingine tuna seremala. Sema seremala. Seremala ni nani? Seremala ni fundi wa mbao, anapiga mbao randa, anapiga mbao randa. Kumbuka Yesu, baba ya Yesu alikuwa ni seremala, hata yeye alimfunza useremala. Kwa hivyo alikuwa akipiga randa, anapiga nini? Randa. Kwa hivyo seremala anayetengeneza fanicha na ni fundi wa mbao tunamuita. Kwa hivyo anayetengeneza fanicha. Fanicha ni vitu kama vile meza, kabati na kadhalika. Kwa hivyo anayetengeneza fanicha tunamuita ni seremala. Nakumbuka baba ya Yesu alikuwa ni nani? Seremala. Haya, tuna dereva. Dereva ni mtu anayeendesha gari. Anayeendesha gari tunamuita nani? Dereva. Kwa hivyo anayeendesha gari tunamuita dereva. Anayeendesha gari tunamuita ni dereva. Kuna mtu mwingine tunamuita ni rubani. Sema rubani. Rubani huyu ni mtu ambaye anaendesha ndege. Unajua ndege? Aha, aeropleni yani. Anayeendesha aeropleni tunamuita ni rubani. Anayeendesha aeropleni. Anayeendesha aeropleni tunamuita ni rubani. Rubani anaendesha aeropleni. Haya, hao ni watu na kazi zao. Tutaangalia wengine. Haya, kisha tuna nahodha. Nahodha ni nani? Nahodha ni mtu ambaye anaendesha vyombo vya majini kama vile meli. Anaendesha vyombo vya majini kama vile meli. Kwa hivyo anayeendesha meli. Anayeendesha meli. Anayeendesha meli tunamuita ni nahodha. Vile vile tuna mpishi, mtu ambaye kazi yake ni kupika pale jikoni, hiyo ndo kazi yake amesomea. Kwa hivyo anayepika ni mpishi, na wingi wa mpishi ni wapishi. Mpishi, wapishi. Kisha hapa mwisho tuna polisi. Angalia neno hilo linavyoandikwa, polisi. Polisi. Polisi kazi yake ni gani? Ni kuweka usalama. Kazi yake ni kulinda nini? Usalama wa wananchi. Kulinda, anayelinda usalama wa wananchi. Usalama wa wananchi. Mtu yule ataitwa ni polisi. Anayelinda usalama wa wananchi ataitwa ni polisi. Kwa hivyo tumeona wafanyakazi mbalimbali, tumeona mwalimu, tumeona daktari, tumeona nesi, tumeona mkulima, tumeona rubani, tumeona nahodha na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hakikisha umepitia wafanyakazi hawa wote, kisha tutaendelea katika kipindi kingine. Nimefurahia kuwa nawe. Iwapo una swali unaweza kuuliza na tutaweza kusemezana. Kwa heri ya kuonana.